Shinyanga, watu wawili wamefariki dunia na 46 wamejeruhiwa kwa ajali ya basi iliyotokea Agosti 20 siku ya Jumanne majira ya saa 10 jioni mwaka huu wa 2024. Wakizungumza na waandishi wa habari, mashuhuda wa tukio hilo wakazi wa Shinyanga wanasema chanzo cha ajali hiyo mwendokasi wa dereva wa basi ambaye jaribu kuovateki magari na hatimaye gari kupoteza mwelekeo kuelekea kwenye mfereji. Kwa taarifa zaidi tuungane na mashuhuda wa tukio hilo wakieleza kisa kizima.
Naitwa Gamaya Manjale, ni mkazi wa hapa Shinyanga, mtaa wa Iligwamavu. Chanzo cha ajali mimi nimeishuhudia mwanzo mwisho. Nilikuwa nimekaa kwenye saiti yangu, nikaiona hii gari ilikuwa mbele, Happy National ilikuwa nyuma. Sasa Happy National ikaanza ku overtake, ikaona gari mbele, ikabidi irudi nyuma. Kurudi nyuma ikabidi sasa hii imebana tena, ikabidi hii aipige, hii aigonge kwa nyuma. Kuigonga ndio ikaja huku huku darajani.
Solo Steven ni mkazi wa maeneo haya haya. Ni muda mfupi sana ambao nimekuja kusikia tu kwamba kuna ajali huku. Tena baada ya kusikia nadhani ambulance inapita pita nikawa nimekuja hapa. Kwa sababu watu wapo, nikapata tu maelezo kwamba gari hii imegongwa nyuma ndio ikadumbukia huku. Lakini kwa maoni yangu binafsi na uzoefu tulionao, haya mabasi ya mwendo wa mbali haya huwa yakishapanga tairi upande mmoja hivi hataki kuondoka, yanakupigia honi, liwe gari kubwa analipigia honi limuondokee yeye apite. Kwa hiyo nadhani sababu hiyo hiyo ndio imesababisha kaligonga hili badala kulipisha, ingawaje vile vile haraka yake ilizuiliwa na gari la mbele. Kwa hiyo aliporudi sasa akampiga mwenzie. Kifupi ni kwamba madereva wawe waangalifu, udereva wa kujihami wautumie, kwa sababu wanaposababisha hizi ajali wanaigharimu serikali, wanagharimu maisha ya watu, wanagharimu uhai wa watu. Kwa hiyo nafikiri kwamba kifupi ni kwamba tu ushauri mkubwa ni kwamba madereva wetu wawe waangalifu, wajali kwamba wamebeba uhai wa watu.
Nilikuwa ndani ya gari nikashtukia tu watu wa mbele wanapiga kelele, nikaona na vioo vinamwagika ndani ya basi. Basi ndio na mimi nikawa na mshtuko, nikaamka nikakuta wengine wote wameisha teremka kuja chini. Ajali za barabarani zinazotokea, wawe waangalifu sana na wasiwe na mwendo kasi, waende mwendo wa kawaida.
Hizi gari zote zilikuwa natoka Mwanza, lakini gari la Happy Nation lilikuwa nyuma likitaka kuovertake ile gari la LBS, lakini bahati ikatokea kuonekana kwamba mbele nako kulikuwa na gari nyingine, na kwa hiyo katika kukwepa kwamba wasije wakakutana wakagongana uso kwa uso, basi wakati akijitahidi kurudi kwenye upande wake Happy Nation ndio akagonga hii gari ya LBS kwa nyuma, na hii ikakosa uelekeo, ikaja ikaweza ikatumbukia huku. Hii ni kwa kadri ya maelezo ya mashuhuda waliokuwa karibu, lakini na imani kabisa mamlaka za usalama barabarani wanaendelea kufanya uchunguzi na watatupa majibu, kwa sababu ni muda mfupi tu imetokea. Na sisi kwa vile tulikuwa kwenye kazi zetu huku kwenye maeneo mengine, na tulipopata ajali tukasema tupite hapa tuone, na inasemekana kuna majeruhi wamepelekwa kwenye hospitali, na tunataka tufike kwenye hospitali hiyo tuende kuangalia, na naamini kabisa watakuwa wanapata matibabu. Lakini kwa kadri ya maelezo ambayo nayo bado hayajathibitika vizuri kwamba mtu mmoja amefariki na majeruhi wako kama 17 wako serious kidogo, lakini wengine wamepata majeraha kidogo kidogo. Na kwa hizi ni habari za awali, na kwa hiyo tutakapofika hospitalini kule tutakwenda kuthibitisha.
Kamanda wa jeshi la polisi mkoa wa Shinyanga amesema madereva wote wanapaswa kufuata sheria barabarani ili kuepusha ajali.
Leo majira ya saa 10 za jioni katika maeneo ya mpaka kati ya Ibadakuli na Bugweto, hii ni manispaa ya Shinyanga, gari namba T 402 EFH Happy Nation ambayo limetokea Mwanza kuelekea Dar es Salaam iliweza kuigonga kwa nyuma gari namba T 664 DLH aina ya Tata ambayo nayo ilikuwa inatoka Mwanza kwenda Tabora.
Magari haya yalikuwa yanakwenda uelekeo mmoja, gari la Happy Nation likiwa nyuma hili basi na basi hili la Tata ambalo lilikuwa linakwenda Tabora likiwa mbele yake. Kilichotokea ni kwamba kwa mujibu wa mashuhuda, hili basi la Happy Nation dereva wake bila kuchukua tahadhari aliamua kulipita, yani ali overtake hii gari aina ya Tata iliyokuwa inaenda Tabora, lakini wakati ametoka upande wake wa kulia akaona ana mbele yake kuna gari, hivyo akaona anaweza kugongana uso kwa uso, hivyo akarudi tena kushoto zaidi ya barabara, akalipiga kwa nyuma, yani akaligonga kwa nyuma hili basi Tata, na hili basi likatoka nje kabisa ya barabara likatumbukia katika mtaro. Takriban ukiangalia ni kama mita 25 na kusababisha majeruhi kadhaa. Mpaka sasa hivi kwa takwimu ambazo tupo nazo, tuna jumla ya majeruhi wafuatao. Kwa maana ya hospitali yetu ya Mwawaza tuna majeruhi 4 ambao hali zao ni mbaya, lakini majeruhi 20 wanaendelea na matibabu vizuri. Na katika hospitali yetu ya manispaa ya Shinyanga tuna majeruhi 17, lakini kati yao 7 ndio ambao wamepata majeraha makubwa, yani wako serious. Na tuna kifo kimoja cha mwanamke ambaye bado hajatambulika jina lake. Nitoe wito kwa madereva. Madereva wote wa vyombo vya moto tunawaomba wafuate taratibu na sheria za usalama barabarani. Hili swala la kupitana kwa kutumia speed ni hatari sana. Ona hivi unavyoangalia hili gari Tata limeharibika kabisa, lakini mpaka sasa hivi tumepoteza mwananchi mmoja. Niwape pole sana wananchi wote na abiria wote ambao walikuwa katika gari hili la Tata. Na katika gari la Happy Nation tuna majeruhi mmoja tu ambaye anaendelea vizuri, na dereva wa gari la Happy Nation ametoroka, lakini tunasema kwamba mkono wa serikali ni mrefu. Jeshi la polisi tutahakikisha kwamba tutamtafuta, tutamkamata na tutamfikisha kwenye vyombo vya sheria ili basi sheria iweze kuchukua mkondo wake. Tunaendelea kufuatilia zaidi kwa sababu dereva wa gari la Tata upande wake umeharibika sana. Sasa tunaona huenda atakuwepo katika wale majeruhi ambao tumewapeleka hospitali. Na sisi tunaendelea kufuatilia afya zao, tunaendelea kushirikiana na madaktari wale ambao wenzetu ni wataalamu kuona jinsi gani hao ndugu zetu wanapata ahueni.
Kwa taarifa zaidi usikose kufuatilia Chamsa TV. Mimi ni Saa Chamsa. Pata habari za kimataifa, kitaifa, burudani na habari za ulimwengu.